Fikiria, mtu hajaja kukwambia nataka nikuongezee kifungo, anasema nataka nije nikuweke huru, alafu unasema kwamba hapana, siwezi kukusikiliza, siwezi kukupa nafasi. Kwa nini? Nina uchungu ndani. Kwa nini sikupi nafasi? Kwa sababu kutumikishwa kwangu kumezidi. Haleluya, haleluya. Bwana akanisemesha kwa habari ya kanisa, na aliponisemesha kwa habari ya kanisa alishanipa hili somo, akanionyesha kwa habari ya Joshua alipokuwa akienda vitani na jeshi la watu 10,000, na akifikiria kwamba ingawa hili ilikuwa ni somo lingine kwa habari ya ukubwa wa kanisa. Haleluya, haleluya. Jamaa alikuwa anajua ana kikosi cha wanajeshi wangapi? 10,000. Na mwisho wa siku Biblia inatuambia 9,700 walionekana ni watu wasiofanya nini? Wasiofaa. Kilichofanyika tu ni kwamba aliambiwa, umewatazama hawa na umejiona una jeshi kubwa, lakini ngoja nikuonyeshe watu sahihi ambao uko nao. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nafundisha hili somo wakati nilipokuwa nazungumza kwa habari ya ukubwa wa kanisa, nikiwaambia watu ukubwa wa kanisa haupimwi kwa idadi ya watu. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa idadi ya magari ya kifahari yaliyopaki nje siku ya Jumapili. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa ukubwa wa jengo. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa ukubwa wa kwaya na mavyombo ya ajabu ajabu yaliyofungwa ndani ya kanisa. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa watu walioingia kanisani na masuti na vitambi, hata kutembea vizuri hawawezi. Basi unasema tuna kanisa. Nilipokuwa na huduma Dodoma, nilikutana na wachungaji na maaskofu kule. Ilikuwa mwezi wa 4, nilikuwa Dodoma mpaka mwezi wa 5 mwanzoni. Kwa na huduma huko, kipindi ambacho taifa linapita kwenye corona, mimi ya Mungu akaniambia toa nje, toka nje. Nilifanya huduma ya nje karibia mwezi mmoja na wiki moja, kuanzia mwezi wa 4 mwanzoni nilikuwa nazunguka kwenye nchi, nikaja kumalizia Dodoma. Kakutana na watu kule. Utangulizi mtu anaokupa anakwambia mkuu wa mkoa anaabudu kwangu. Huyu waziri huyu unamjua? Yule waziri wa nani? Yuko pale. Mshika wangu. Na sio huyo. Huyo waziri wa nani? Yule waziri mwingine yule wa nani? Alafu achana na kuna yule aliyotolewa. Ana pale kwangu. Pale kwangu. Wanaabudu pale. Naingiza ibada hizi kwa Jumapili hii. Yeah. Kwa kweli Mungu ameniinua, nina kanisa ambalo. Haleluya. Sasa maelezo ya namna hii yanakuonyesha namna ambavyo anakuonyesha namna kanisa lake lilivyo kubwa. Ndani yangu Mungu ananiambia hapana, ukubwa wa kanisa haupimwi kwa namna hiyo. Kamuuliza Mungu, kwa hiyo unapimwa kwa namna gani ukubwa wa kanisa? Akaniambia kitu kimoja alipokuwa ananieleza habari za Joshua. Unaweza ukawa na kundi la watu 3,000, kundi la watu 4,000. Unaingiza ibada 30 kwa Jumapili na sadaka yako kwa Jumapili moja ni sadaka ya kununua seli. Au hujawahi kujua kuna makanisa yaliingiza fedha? Kuna makanisa yaliingiza fedha. Achana na nyinyi hapa ambao hapa sijui mnatoaga ngapi. Inawezekana mapato yenu ya mwaka hayafikii hesabu ya Jumapili hii ya kanisa hili moja ya mwaka mzima. Kusanyeni mwaka mzima. Jumapili moja mwanaume anaingiza ibada, anahesabu pesa mpaka anachoka. Kuna makanisa yamenunua mashine za kununulia fedha. Ukikuta wahesabu sadaka ni kama nyie, yaani nyie wote hapa ni wahesabu sadaka. Haleluya. Wanajivunia ya kwamba wanalo kanisa kubwa. Mungu akaniambia hapa, ukubwa wa kanisa haupimwi hivyo. Ukubwa wa kanisa Unapimwa kwa namna na kiwango ambacho kila watu wanapokutanika namna hii wanakiona, yani wanakutana na ule uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu anawahudumia. Ukikutana na kanisa la namna hiyo, hata kama wako wawili hapo ndani, hilo kanisa hata kama limezungushwa makanga kanga na manailoni, hilo kanisa. Ndio maana hakuna kitu tunachokililia ndani ya kanisa kama Roho Mtakatifu kuwa kiongozi mkuu. Kanisa likishakosa mwongozo wa Roho ni soko kama masoko mengine, ni gulio kama magulio mengine. Sasa msinichukie, nitoke huko. Biblia inasema hawa jamaa wanatakiwa wawekwe huru, lakini hawakumsikiliza Musa. Biblia inasema hawakutaka kumsikiliza kwa sababu mbili. Moja, mioyo yao imejaa uchungu. Lakini pili, wanasema utumwa wetu umekuwa mgumu. Kwani Musa amekuja kuwaambiaje? Kwamba anawaongezea kongwa la utumwa. Musa amekuja kusema anakorofisha mioyo yenu. Kwa nini mmeikataa Injili? Kwa sababu ya uchungu wa mioyo yenu. Kwa nini mnaikataa Injili? Kwa sababu ya utumwa mliotumikishwa kwa miaka mingi. Mtumwa au mfungwa wa nje. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Wamejaa makanisani. Wamejaa makanisani. Lakini ni watu ambao wana vifungo. Na shetani anajua. Shetani anajua. Na ukiwa na jicho la rohoni unajua. Ukila ukikutana naye unajua huyu ni mfungwa, ni mfungwa. Huyu ni mfungwa. Kwa nini? Kwa sababu yeyote anayetumikia kifungo cha nje huwa sio kwamba ameruhusiwa tu alale nyumbani, sio kwamba ameruhusiwa tu azurure mtaani. Kuna siku alizoamriwa na alizopangiwa kwamba ni lazima akaripoti wapi? Akaripoti wapi? Ndio. Nisikilize, uko hapa. Uko hapa na unajua maisha yako. Mchungaji wako akikuangalia anakuona kabisa ni mpendwa. Kwa nini? Ndio unayetuimbisha sifa na ibada. Mchungaji wako akikuangalia anakuona uko sawa. Kwa nini? Mapambio yakiimbwa wewe ndio muongoza step. Basi tunajua kabisa huyu yuko sawa. Jamani, huyu kuna nyimbo gani ya Mungu inaimbwa yeye asiwe kiongozi? Huyu yuko sawa. Lakini kumbe ni mfungwa wa kifungo cha nje. Ameruhusiwa kuendelea na mambo yake, lakini anatumikia kifungo. Na ukitaka kujua kwamba anatumikia kifungo, chunguza mahali ambapo anatakiwa akaripoti. Kuna siku zilizoamriwa katika maisha yake, na anakwenda kuonyesha ya kwamba bado niko chini ya hiyo hukumu. Jumapili utakutana naye, maana mahakama iliyomhukumu katika makosa aliyoyafanya imemruhusu aendelee na baadhi ya shughuli, mojawapo ikiwa ni ibada yake ya kila Jumapili, mojawapo ikiwa ni morning glory, na nyingine evening glory, nyingine ni Bible fellowship. Shughuli zake zote ameruhusiwa. Mfungwa huru utakutana naye shamba, mfungwa huru utakutana naye sokoni, mfungwa huru unakutana naye disco, kama mimi nilivyokuwa nawaona kule. Unakutana naye, unakutana naye. Unahitaji jitihada ya ziada kujua ya kwamba huyu baba, huyu mama, huyu binti anatumikia kifungo cha nje. Unahitaji kuwa mdadisi na mfuatiliaji wa mambo kwa kiasi cha ndani sana kujua kwamba ana kifungo cha nje, ni mfungwa wa nje, huyu ni mfungwa wa nje. Lakini hili ni swala ambalo mfungwa mwenyewe anajua, na anajua kabisa ya kwamba kila Ijumaa lazima nitende dhambi. Yaani kila Ijumaa lazima aende akaripoti Central. Anasema mioyo yao Ilikuwa na uchungu kiasi cha kushindwa kupokea habari za kufunguliwa kwao. Anasema utumwa wao ulikuwa mgumu, ulikuwa mgumu. Wakimwambia usizini mpaka wiki ipite, hawezi kukusikiliza. Biblia inasema wakashindwa kumsikiliza Musa. Na ukimwambia inawezekana, anakuambia haiwezekani, kwa sababu utumwa wangu umekuwa mgumu, sijawahi kuvuka wiki, sijazini, sijawahi kakangu. Na ukimwambia sijawahi kuzini, sijawahi kufanya uasherati tangu nitoke kwenye tumbo la mamangu, nakwambia acha unafiki, acha unafiki, uko sawa. Haleluya, haleluya. Lakini huwezi kuwajua hata siku moja, huwezi kuwajua. Kwa nini? Wanaingia kwenye ibada na wewe, na ni ngumu kuwajua kwa sababu hawavai uniform, hawana namba, wamejaa ndani ya kanisa. Biblia inasema Joshua ana kikosi cha watu 10,000. Ulipopitishwa mtihani, Joshua akajikuta na watu 300, 9,700 hawafai, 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 hawafai kitu, hawafai kwa matumizi ya ufalme wa Mungu, hawafai kwa matumizi ya kanisa. Unajiuliza swali hili, nini kingetokea kama Joshua angeenda na wale watu 9,700 vitani? Wote wangekuwa maadui wa Joshua, wote wangekuwa maadui wa Joshua kabisa. Unaingia vitani, unaingia vitani na kundi kubwa, ukiamini unalo jeshi, alafu kumbe ndio adui zako. Una kanisa la watu 800, unajifariji, ninao watu, ninao watu, ninao watu, ninao watu, alafu kumbe katika watu 800 una watu wawili, una watu wawili ndio wako na wewe peke yake, peke yake. 798 hawako na wewe. Na ukitaka kujua, mwambie Mungu, leta mtihani, leta mtihani, leta mtihani Yesu, Yesu nisaidie, leta mtihani. Usiache tukaporomoka, tugeuzie mporomoko uwe mlima. Tukianza kupandisha, utaona walioonekana mstari wa mbele mmoja mmoja, narudi nyuma, narudi nyuma, narudi nyuma. Utaanza kuwaita kwa majina, mama fulani, mama fulani. Kama mchungaji, unisamehe kidogo, mchungaji, unisamehe kidogo, ninakupenda lakini moyo wangu una uchungu, moyo wangu una uchungu, mzigo wangu wa utumwa umekuwa mkubwa. Endeleeni mbele kidogo, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja kabisa, tuko pamoja. Mchungaji, usinielewe vibaya. Wanajaribu kwa kila hali uelewe kwa hali yao, lakini Biblia inasema ni watu walioishi chini ya vifungo. Ni kwamba wanatumikia kifungo cha nje, cha nje, cha nje, cha nje, wanatumikia kifungo cha nje, lakini ndiye anayepiga ngoma, na akipiga ngoma wewe mwenyewe mpaka unaona kabisa wingu limeshuka. Ndiye anayevuta huo uzi, akikamata hiyo solo, akitingisha, unasema oh, haleluya, eh, eh. Lakini kumbe ni mfungwa, ni mfungwa, ni mfungwa, ni mfungwa. Ukikutana naye namna anavyozungusha round bar, huwezi kujua ni mfungwa, huwezi kujua kwamba ni mfungwa, huwezi kujua kama ni mfungwa. Nisikilize, kanisa la Mungu, unaishi hapa, unaabudu hapa, kinachokuzuia katika maisha yako na kijua. Wakati nayafanya niliyokuwa nayafanya, ungerudi ukamwambia mzazi wangu, mimi ninatumia ada kukodisha vyombo na ukumbi na mabaunsa Kuweka disco, angekutoa na panga, kwa sababu nilifanya kwa siri sana, kwa siri sana. Lakini ukienda huko watakwambia, kwa sababu walikuwa wanaijua kitu inaitwa Masakabu Entertainment, kikundi ambacho mimi ndo nilikuwa mwenyekiti, na nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wenye akili sana sana tu sana kuliko unavyofikiri. Nikaitafuta pesa nikiwa shuleni. Haleluya.